Ambavyo amekuwa amejijengea heshima na hata uongozi wake ndani ya klabu.
Sina wasiwasi na ubora wa Saido kwa maana ya kucheza Ulaya. Kama unaweza ukakaa na wazungu miaka 5 6 unacheza nao, mchezaji unapewa captain team ya taifa ya Burundi, bila shaka ni mtu mwenye profile kubwa. Umri wake miaka 33 sijui kwenda mbele, tayari ni matured player ambaye anaweza akahimili vishindo. Sasa hata kama kuna sababu, narejea, hata kama kuna sababu za namna gani nje ya uwanja, lakini bado hakuwa na sababu za msingi kujitoa ndani ya mchezo kama sababu hizo si za kimchezo, labda ameumia, si umeelewa? Inawezekana alikuwa hajisikii vizuri, lakini kama ni sababu za nje ya uwanja, kwa maana labda amekaa benchi au kuna issue nyingine yote alikuwa anaijua yeye, atakuwa amewakwaza sana mashabiki wa Yanga, na perhaps kwa heshima yake, kwa CV yake, daraja lake, namna ambavyo watu wameweka uaminifu kwake, nategemea kuona either ana apologize, kwa sababu nafahamu pressure zipo.
Yeah.
Unajua mwanadamu temper, kila mwanadamu anakuwa na jazba na hasira. Wachezaji wengi wamewahi kukwaruzana na makocha na inaonekana dhahiri shahiri. Utakumbuka ilikuwa ni Tevez, sio? Yuko bench, kocha anamuita njoo uingie, anagoma, anaambia unanikaje mpaka dakika za mwisho. Kukwazika kupo. Juzi Ronaldo kakwazika baada ya mwamuzi kumzuzua,
Kukataa bao mechi ya Ureno na Serbia.
lakini kwa situation ya matukio ya nje ya uwanja unakuja kuyaleta ndani katika mchezo. Uko vitani, unasusa mwanajeshi, unatoka unaliacha jeshi lako ndani ya uwanja. Probably mimi nadhani anapaswa ku apologize. Of course naelewa wanadamu wote tunakuwa na jazba, ila jazba si excuse ya kutokukubali kwamba umekosea. For me, unless kuna makosa ndani ya uwanja au kuna shida ndani ya uwanja, kaumia, kajisikia vibaya, lakini kama ni mambo mengine, Priska hapana. Unasusaje?
Ediga, Ntibazonkiza amefanya nini na baada ya nini?
Kwanza amefunga moja kati ya magoli mazuri sana.
Yeah.
Composure yake kwenye box, goli la tatu, naona kabisa ni kwamba mmoja kati ya wachezaji ambao ana wasifu mkubwa na anautendea haki wasifu wake kwa aina goli ambalo amelifunga. Na nilimwelewa mwalimu Mwambusi baada ya mechi kwamba wakati mwingine unafanya maamuzi ya kuwa na first 11, lakini pia unakuwa na wachezaji wa akiba ambao wanaweza kuja kuleta utofauti katika mchezo.
Mchezo.
Na Ntibazonkiza kwa namna mechi ilivyokuwa aliingia kipindi cha pili kwa ajili ya kuleta utofauti. Kwa hiyo wakati anafunga lile goli akataka kutolewa. Akataka kutolewa kwa sababu alionyesha mikono kwamba nifanyieni mabadiliko.
Sawa.
Lakini bahati nzuri au bahati mbaya muda ulikuwa umeisha. Kwa hiyo kidogo ikaleta kama sintofahamu kwamba mabadiliko hayo akataka kufanyiwa kwa namna gani, ili iweje, ameumia au hajaumia. Lakini kwa namna ambavyo wenzake walivyokuwa wamemfuata na kushangilia naye, ilikuwa inaonekana ana kitu moyoni. Na hii ndio ambayo picha mimi nayoichukua kwamba inawezekana tunazungumza kuna makundi katika klabu ya Yanga nje ya uwanja, lakini pia hata kwa wachezaji wenyewe inawezekana pia kuna makundi.
Sawa.
Inawezekana naipata picha hiyo, lakini sio jambo zuri sana kwa afya ya klabu ya Yanga kwa kuangalia mazingira ambayo wapo hivi sasa, alafu bado zinajitokeza tabia kama za Saido ambaye tunaamini senior player, mchezaji ambaye ni kiongozi.
Sana.
Ukishakuwa kiongozi basi wakati mwingine hata kama kuna changamoto za nje ya uwanja au kuna tempa au na hasira, kuna namna ya kuziwasilisha ili kusudi ukaweza kuifanya timu yako isiathirike, na ikawa tu vikao vya ndani vya namna ya kusolve matatizo ya ndani. Lakini kwa kile ambacho amekionyesha leo, inaonekana kuna vitu ambavyo haviko sawa baina ya yeye mwenyewe na benchi la ufundi, na sasa benchi la ufundi, kwa sababu kama anaomba mabadiliko, maana alikuwa anaomba mabadiliko kwa benchi la ufundi, ingawa nilimuelewa mwalimu alijaribu kuzungumza naye, sijui alimwambia nini, lakini ilikuwa katika namna ya kumtuliza. Kwa hiyo alichokifanya Saido leo, nafikiri kwangu mimi nachukua kwamba huenda kuna makundi ya wachezaji yapo katika klabu ya Yanga, na alichokifanya Saido ni kama kufikisha ujumbe kwa sisi wengine kuona kwamba yapo kuna tatizo au kama kuna matatizo Miongoni mwa wachezaji katika klabu ya Yanga, kwa sababu haiwezekani wanaanza wenzako.
Ndio.
Umetumia neno zuri sana wanajeshi. Mwanajeshi, hata kama sio zamu yako ya kwenda front, sio ya kwenda front, lakini bado wewe ni mwanajeshi.
Lindo
Muda wote ukiambiwa bwana twende, zamu yako kwenda front, unakwenda kwa uzalendo wote kwa ajili ya kuonyesha uzalendo wa namna ya kufanya majukumu yako.
unapaswa uende.
Lakini kwa hiki ambacho amekionyesha leo, binafsi nafikiri huenda kukawa na msuguano.
So when amewakwaza sana wana Yanga, tutumie neno rahisi, wamekwazika.
Na hata wachezaji pia nimeona wachezaji pia walikasirika ndani ya uwanja. Unaona Deus Kaseke, akina Nchimbi walikuwa wameshika na butwa, nimeona akina Boxer pale, yani wachezaji wenyewe wakawa kama wamestaki hivi, huyu jamaa vipi?
Kaseke hawaelewi.
Wakati wapo katika mbio za kuhakikisha kwamba wanatengeneza pressure kwa mtu ambaye anawafukuza ambaye ni klabu ya Simba. Afu leo hii tayari vijitabia ambavyo mimi nasema ni wanasema immaturity, kwa maana ya kwamba kwa mtu wa kariba yake alafu akaja na kitu ambacho amekionyesha, hata kama kuna matatizo yapo yeye labda benchi la ufundi, lakini sio kuonyesha katika public namna ile, kwa sababu athari yake ataweza kuiona kuanzia leo usiku na kuendelea.
Na kuendelea. Mimi nafikiri Edgar na Priva mtanisaidia kuniweka sawa. Inawezekana. Kwa nini hakutoka muda wote? Alisubiri labda apate nafasi aliyoipata na kufunga na kumwonyesha mwalimu, kazi yangu ni hii. Kufunga, nimeshafunga, sasa acha nitoke, labda timu endelee na majukumu yake mengine.
Hapana, hapana, mpira wa miguu hatupo, hamna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho.
In football hatuna kitu cha namna hiyo.
Kwa sababu hakutoka dakika zote alizoingia.
Labda mwalimu aamue kukutoa, na wapo walimu ambao wana kaliba hiyo, mfano Jose Mourinho.
Sawa. Sawa.
Jose Mourinho kuna kipindi Chelsea kwa cheza na Spurs alimuingiza Joe Cole. Joe Cole anaenda anafunga goli, alafu hapo hapo anamtoa anamuingiza defender. Lengo ni kwamba wewe umeenda umetimiza jukumu lako, sasa hivi nataka nijilinde.
Sawa. Sawa.
Mwalimu aamue hivyo, lakini kwa mchezaji hapana. Hapana, kwa sababu dakika alizoingia sio kwamba dakika za kusema eti nimemaliza jukumu langu basi nitoke.
Ilikuwa 60 inaenda 70.
What if unatoka na mwalimu alikuwa anataka wewe uwepo wako wewe ni uwe threat kwa timu pinzani, kuangalia namna ya kuwazuia wasio wanakuja in numbers kuja kuishambulia timu.
Sawa.
Sasa yeye ndo anasema, yeye picha aliyotuonyesha ni kwamba is either yeye ana msuguano na benchi la ufundi
Amegundua
ama klabu ya Yanga yote wachezaji wana mpasuko, wana vikundi vikundi ndani yao ambavyo mwisho wa siku vinaifanya pia hata timu wakati mwingine selection ikawa shida au ikafanya wakati mwingine mashabiki wanachukizwa na performance ya club.
selection ileta shida.
Mimi
Tunaweza tukasema kitu hapa Kibwana kwamba inawezekana kweli kuna shida kwenye benchi la ufundi la Yanga, si ndio Kibwana?
ama Saido na benchi la ufundi.
Au inawezekana hana yeye, lakini ameobserve kwenye benchi namna ya kutoa ujumbe ama kufikisha ujumbe, akaona kutumia njia hiyo ambayo itaanza kuleta tension kubwa.
Sawa.
Lakini je, tunapaswa tujiulize, hii tension aliyoitengeneza ni sahihi kwa wakati huu ambao Yanga inataka ubingwa kwa uli na uvumba?
Sio sahihi, na ndio maana all in all katika kuenda huu mjadala Priska, nafikiri viongozi wa klabu ya Yanga wana kila sababu ya kukaa naye chini na kulikemea hili, kwa sababu mimi naamini hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya klabu.
Wana nafasi ya kulisemea hili.
Hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya klabu.
Zaidi ya club.
Na yeye alichokifanya, nafikiri hata kuna watu wamefanya mambo makubwa sana Yanga, lakini katika discipline hali ya juu sana. Hakuna mchezaji mkubwa. Ukisharuhusu wachezaji wawe wakubwa namna hii, tafsiri yake ni kwamba unaanza kuigawa timu katika vipande vipande. Lakini mwisho wa siku nafasi ya viongozi kulikemea ili kumsikiliza mchezaji alikuwa anataka kumaanisha nini, na kama ilikuwa ni temper ilikuwa haiwezi kuzuilika, au kama hasira ilikuwa haiwezi kuzuilika, ikasubiri mpaka mechi imalizike na kukemea ili jambo lisijirudie tena kwa faida ya klabu.
Sawa, hiyo ni kuhusiana na ligi kuu ya soka Tanzania bara na mchezo huu ambao umemalizika dakika kadhaa zilizopita. Wakati bado tunaizungumzia klabu ya Yanga, uongozi wa timu hiyo hii leo umemtambulisha Mohamed Nasruddin Nabi kuwa kocha mkuu wa timu hiyo, ambapo pia imemtambulisha Hamad kuwa kocha msaidizi, ambapo wawili hao wamesaini mkataba wa mwaka mmoja na nusu. Huyo hapa kocha Mohamed Nabi baada ya kutambulishwa kama kocha mkuu wa timu ya Yanga.
تواجدي أول شيء في تنزانيا، هذا البلد الجميل، وسعيد جدا باش نتعرف على الشعب.
He's very happy to be here in Tanzania. He's very grateful for the reception that he's been given. He heard about Yanga all the way from Belgium. It's a big club with big fans and big expectations. So he's very happy to be part of the Yanga family And hopefully he can take the club to where it belongs amongst the best teams in Africa.